أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Kalamul imami imamul kalami, yani maneno ya imam ndiyo imamu ya maneno yote, yani maneno yake ndiyo yenye athari zaidi kuliko maneno mengine yoyote maneno mengine yoyote yale. Huzur alisema katika hutuba yake, kwa fadhila za Allah, hali ya kuwatoa watoto kwa ajili ya kuitumikia jamaat inaongezeka. Ninapokea barua kutoka kwa wazazi kila siku. Katika baadhi ya siku idadi ya barua hufikia 20 hadi 25. Katika barua hizo wazazi wanaomba juu ya watoto wao ambao bado hawajazaliwa waingizwe kwenye mpango wa WAKF-ENAU. Hapo ningependa nieleze kwa ufupi mno ya kwamba mpango wa WAKF-ENAU kama nilivyosema umeanzishwa na khalifa wetu mpendwa Khalifatul Masih wa 4 Hazrat Mirza Tahir Ahmad rahimahullahu ta'ala mnamo mwaka 1987. Na alipotoa mpango huu kwanza alikuwa na maana ya kwamba mpango huu utakuwa kwa muda maalum, kwa miaka miwili au mitatu au minne. Hakusema ya kwamba mpango huu utakuwa ni wenye kudumu, lakini baadaye baada ya kuona baraka zake na faida yake na matokeo yake mema, akasema ya kwamba mpango huu utakuwa endelevu. Huzuri anasema wakati Hazrat Khalifatul Masih wa 4 alipoanzisha jambo hili, kwa kipindi kile kilikuwa sio jambo la kudumu, lakini baadaye alilifanya la kudumu, na jamaat hususan kina mama walisema tumetii. Miaka 12 au 13 iliyopita, sawa na msisitizo wa jamaat katika jambo hili, idadi ya WAKF-ENAU ilizidi zaidi ya 28,000, na kwa baraka za Allah idadi yake inakaribia 61,000, yani mpaka 2016. Hii ni hutuba aliyoitoa mnamo mwaka 2016. Idadi ya WAKF-ENAU ilikuwa imezidi 61,000. Kati ya hao wavulana wapo 36,000 na waliobakia ni wasichana. Hivyo kwa kadiri muda unavyoenda, ile hali ya watu kuwatoa watoto wao kabla ya kuzaliwa inaongezeka. Ijapokuwa jukumu la wazazi haliishii tu kwenye kuwatoa watoto wao wakfu kabla ya kuzaliwa, bali wanakuwa na majukumu zaidi ya hapo awali. Hakuna shaka kwamba malezi ya kila mtoto wa Kiahmadia ni jukumu la wazazi, na wazazi hutaka yaliyo mema kwa mtoto wao. Wazazi waliomtoa mtoto kwa ajili ya dini wanahitaji elimu yake ya sekula, malezi na elimu ya dini pia viwe vizuri. Lakini jambo hili linatakiwa likumbukwe kwamba kila mtoto hususan WAKF-ENAU ana amana ya jamaat juu yake. Malezi yake na njia za kumfanya kuwa kiungo bora katika jamaat na jamii ni jukumu la wazazi. Kabla ya kuzaliwa wazazi wanawake, kabla ya kuzaliwa wazazi wanaweka ahadi kuwa yeyote atakayezaliwa awe wa kiume au wa kike watamtoa kwa ajili ya dini ya Allah ili kutimiza kazi ya mtumishi wa kweli wa mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hili sio jukumu la kawaida kwamba wazazi wa mtoto hususan mama fikiria kabla ya kumzaa mtoto wake anashika ahadi na Allah, na wanaandika barua kwa khalifa wa dhama kwamba wanamtoa mtoto wao kwa ajili ya mpango wa WAKF-ENAU.
Na kushika ahadi na Allah kama mama yake Maryam. Kumbukeni aliposema mwanamke wa Imran, Mola wangu, hakika nimeweka nadhiri kwako aliyomo tumboni mwangu kuwa wakfu, basi nikubalie, bila shaka wewe ndiwe usikiae ujuae. Wakati mwingine huwa yanaulizwa maswali kadhaa kuhusu mpango wa WAKF-ENAU, ya kwamba WAKF-ENAU ukitaka kumtoa mtoto wako wakfu, kuna utaratibu gani? Utaratibu umeelezwa na Khalifatul Masih ayyadahu Allah Ta'ala bin Nasr al-Aziz ya kwamba nini utaratibu ni ule ule ulioelezwa ndani ya Qur'an tukufu, ya kwamba mama mzazi au wazazi wenyewe wanaweka ahadi mapema ya kwamba mtoto yeyote atakayezaliwa watamtoa kuwa wakfu. Huu ndio utaratibu. Na katika jumuiya utaratibu ulioenea na kukita mizizi ni kwamba wazazi ambao wanatarajia kupata mtoto na kabla hajazaliwa huyu mtoto wanamwandikia barua Khalifatul Masih, Khalifa wa Dhama, ya kwamba tunategemea tutapata mtoto mwezi fulani, mwaka fulani, na tunachokiomba ni kwamba mtoto wetu huyu awe wa kiume au wa kike, akubaliwe kuwa WAKF-ENAU. Huu ndio utaratibu uliowekwa na jumuiya, na utaratibu huu umeelezwa hata katika Qur'an tukufu ya kwamba WAKF-ENAU ni mtoto ambaye unamtoa wakfu kabla hajazaliwa, na utaratibu ni kwamba unamwandikia barua Khalifatul Masih ayyadahu Allah Ta'ala bin Nasr al-Aziz na kumuomba mtoto wako akubaliwe kuwa mtoto wa WAKF-ENAU. Lakini huzur ameweka masharti tuseme kwamba au utaratibu mwingine hivi karibuni ya kwamba watoto hawa wote ambao ni WAKF-ENAU wanapofikisha umri wa miaka 18 au wanapobalehe wafanye wajadidishe upya kiapo chao cha kujitoa wakfu, kwa sababu kulitokea mambo kadhaa ya kwamba wale watoto waliokuwa wakfu baada ya kusoma au baada ya kumaliza masomo yao walisema tunataka kufanya kazi, hatutaki kuendelea na hatutaki unana tupelekwe pale ambapo una jumuiya inatutaka tuende. Hivyo baada ya kuona hali hii, Hudhur alichukua hatua hii ya kwamba watoto hawa wakfu, kwa sababu la ikraha fi din, hakuna kulazimishana, hakuna karaha, hakuna nguvu katika masuala ya kidini. Huzur alisema kwamba basi wale wanaotaka kuendelea na wakfu yao basi wajadidishe kiapo chao wanapofikisha umri wa miaka 18. Ewe Mola wangu, chochote kilichopo katika tumbo langu ninakitoa kwako, sijui kama hicho ni cha kiume au kike, lakini chochote kiwacho ni mapenzi yangu na maombi yangu kuwa awe ni mtumishi wa imani. Nipokelee matakwa yangu, wewe ndiwe usikiae na ujuae kila kitu. Kwa hiyo pokea maombi yangu yaliyojaa unyenyekevu. Unajua kuwa maombi haya ni sauti kutoka moyoni mwangu. Hii ndiyo shauku ya kina mama kwa watoto wao kabla ya muda, na inatakiwa kuwa hivyo kwamba mama wa Kiahmadia anapoweka ahadi ya mwanaye kuwa wakfu, na baba pia ahuishwe katika hilo. Hivyo wakati mama wa mtoto aliyejiunga na mpango wa WAKF-ENAU anapoomba hivi, majukumu hayo yanatakiwa kuweka katika fikra za kina mama na kina baba kwa lengo la kutimiza ahadi na kupokelewa maombi. Mtoto anaingizwa kwenye mpango wa WAKF-ENAU kwa makubaliano ya baba na mama. Na Allah mtukufu hakuhifadhi maombi haya katika Qur'ani tukufu kwa lengo tu la kusimulia habari za wakati uliopita, lakini Allah aliyapenda sana maombi haya hadi akayahifadhi kwa ajili ya kina mama wa baadaye pia, ili kuwafanya watoto wao kuwa watu ambao watajitolea kwa kiwango cha juu kabisa katika imani kupitia maombi haya. Kila ombi la imani lina lengo la kushika ahadi zaidi ya mambo ya kidunia, lakini wakfin anatakiwa kwenda juu zaidi ya viwango hivi. Hivyo nini ambacho wazazi wanachotakiwa kukiingiza katika ufahamu wa watoto wa WAKF-ENAU tokea mwanzoni ni kwamba wao ni watoto wa wakfu na wazazi wao wamewatoa kwa dhati kabisa kwa ajili ya kuhudumia dini, na hili ndilo lengo la maisha yao, na wanatakiwa wafanye maombi pia ili waweze kufanikiwa katika malengo yao. Huzur akitaja maneno matakatifu ya Sayyidina Ahmad alayhi salatu wassalam alisema ya kwamba Masihi aliyeahidiwa alayhi salatu wassalam safari moja alisema, ninalifanya jambo hili kuwa ni jukumu langu na ninaweka wasia kwa ajili ya jamaat na kutuma ujumbe huu ili hapo baadaye kila mmoja ana haki kukubali au kukataa. Ikiwa mtu anahitaji wokovu na anahitaji kuwa mcha Mungu na kupata maisha ya milele, basi anatakiwa ayatoe maisha yake kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema kama mtu atajipoteza kwa Allah na hajapata kifo kwa ajili ya Allah, hawezi kupata maisha mapya. Hivyo eni mlio na uhusiano na mimi, hebu oneni kuwa mimi ninaliona jambo hili la kujitolea maisha kwa ajili ya Allah kuwa ni kiini na lengo la maisha yangu. Huu ndio msingi na huu ndio muendelezo. Jitafakarini wenyewe kuwa ni wangapi kati yenu wanaopenda kufanya jambo langu hili kwa ajili yenu wenyewe na kufanya kujitolea kwenu kupendwa na Allah. Hivyo ili WAKF-ENAU awe juu kuliko Waahmadiyya wengine, anatakiwa kufikia viwango hivi. Wengine wanafanya WAKF-ENAU kwa ajili ya imani, na kila mtu hawezi kuwa WAKF-ENAU. Allah anasema liwepo kundi miongoni mwenu ambalo watajifunza elimu ya dini na wataenda kwa wale walioshikamana na dunia kuwafundisha. Lakini pia jambo hili lilielezwa na Masihi aliyeahidiwa alayhi salatu wassalam kuwa imani na kumuogopa Allah ni lazima liwe jambo la kipaumbele wakati wa kufanya shughuli za kidunia. Wakfu nao wanatakiwa waongeze viwango vyao vya riadha wa ridhaa na kujitolea. Hawatakiwi kujidhani kwa kuwa wao ni dhaifu kifedha, hivyo ndugu zao wanawaona wao kuwa duni au wazazi wao hawatawazingatia kuliko wengine. Hawatakiwi kujidhani kwa kuwa wao ni dhaifu kifedha. Yani inaeleweka ya kwamba wabashiri, waalimu na watumishi wengine wa jumuiya wanafanya kazi ya jumuiya kwa tuseme unaona, kwa mshahara fulani, kwa mshahara mdogo tu, inaeleweka. Na Huzuri anasema ya kwamba wasifikirie ya kwamba wao ni duni, bali hawa watumishi wa jumuiya, hawa wabashiri, waalimu ambao wanaitumikia jumuiya kwa hela ndogo, kwa fedha ndogo, kwa mshahara mdogo, wana sifa kubwa, wana heshima kubwa, wana hadhi kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Hicho ndicho cheo chetu. Kama tunatembea unaona na nguo za kawaida, hatuwai unaona masuti, lakini tunatakiwa tuwe katika hali ya usafi. Atuhura shatrul imani, usafi ni nusu ya imani. Na sisi ndio tunaohubiri dini, sisi ndio tunaoonyesha imani inaonekana vipi. Yeyote yule anayetaka kujua ya kwamba imani ni kitu gani, sisi tuwe sura yake, taswira yake. Na ndio maana Huzur anatufundisha hapo ya kwamba yani sisi ambao ni wawakilishi wa Huzur, Huzur anatuambia msisononeke, msihuzunike ya kwamba mna hela ndogo. Nini mna heshima kubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Hii ndio heshima yetu, hicho ndicho cheo chetu, ndiyo daraja letu ambalo tunatakiwa tulizingatie. Hiyo maisha ya dunia na raha zake ni ya siku chache tu, mataun qalil. Utafaidika na neema hizi na raha hizi siku ngapi tu? Miaka 50, 60, 70. Baada ya hapo utakata roho. Ile safari ya kudumu, safari ya milele itaanza. Sasa umejiandaa vipi kwa safari ile ya kudumu, safari ya milele? Hivyo naomba tusikilize maneno haya ya Huzur ya kwamba hawatakiwi kujidhani kwa kuwa wao ni dhaifu kifedha, hivyo ndugu zao wanawaona wao kuwa duni au wazazi wao hawatawazingatia kuliko wengine. Kwanza kabisa, wazazi hawatakiwi kuwa na mawazo haya kwamba wanaojitoa kwa ajili ya Allah ni watu duni. Wanatakiwa kuwa na mtazamo kuwa viwango na hali za WAKF-ENAU ni vikubwa mno, lakini WAKF-ENAU wanatakiwa wajiweke wenyewe kuwa ni watu wenyenyekevu katika dunia hii. WAKF-ENAU wanatakiwa kukuza viwango vyao vya kujitolea, maombi na imani zao. Wanatakiwa watumie vipawa vyao vyote na uwezo wao wote ili kutimiza ahadi za wazazi wao na ahadi zao. Jitahidini kusikiliza, jitahidini kushikilia imani zenu kuwa juu zaidi, kisha baraka za Allah mtukufu hazitawaacheni bila ya malipo yake. Kuhusiana na kutimizwa kwa ahadi hiyo, siku moja Masihi aliyeahidiwa alayhi salatu wassalam alisema, Mungu amemsifia Hazrat Ibrahim alayhi salam ndani ya Qur'ani tukufu kama alivyosema, na kwa Ibrahim aliyetimiza amri, kwamba alitimiza ahadi aliyoiweka. Kwa hiyo kutimiza ahadi sio jambo la kawaida. Wa Ibrahim alladhi wafa, Ibrahim aliyetimiza ahadi yake. Na sisi tumefunga ahadi thabiti ya kuitumikia jumuiya, ya kwamba tumefunga ahadi kuitumikia jumuiya, kuitumikia dini ya Mwenyezi Mungu. Hatukufunga ahadi hii kwa ajili ya kupata fedha au hela au utajiri. Na Huzur anasema ya kwamba yeyote yule atakayefanikiwa, atakayebahatika kutimiza ahadi yake hii, atapata baraka za Allah, atapata fadhila zake na neema zake. Na ahadi hii sio ahadi ya kawaida, na ahadi ya kujitolea maisha ambayo kwayo tumesikia maneno ya ujazayo moyo kutoka kwa Masihi aliyeahidiwa alayhi salam ni kubwa iliyoje, ni kubwa iliyoje ahadi hii. Kama kila mvulana na msichana wa WAKF-ENAU atatimiza ahadi hii kwa uaminifu, tunaweza kuleta mapinduzi katika dunia hii. Baadhi ya vijana waliooana hivi, hivi punde huwa wanakuja kwangu na kusema, mimi ni WAKF-ENAU, mke wangu ni WAKF-ENAU na mtoto wangu ni WAKF-ENAU. Na mama anasema kwamba yeye ni WAKF-ENAU, baba atasema kwamba yeye ni WAKF-ENAU na mtoto wake ni WAKF-ENAU. Ni jambo la kusifiwa, lakini itakuwa ni lenye faida kwa jamaa haswa kama tu watatimiza ahadi zao kwa uaminifu. Uaminifu ndio msingi wa ahadi yetu, wa kiapo chetu cha kujitolea maisha yetu wakfu. Tusipokuwa waaminifu, hatutaweza kufikia malengo yetu, hatutaweza kutimiza ahadi yetu tuliyoifunga sisi wenyewe. Maendeleo haya yote yanayopatikana katika nchi hii yanatokana na juhudi walizozifanya waalimu waliotangulia, wabashiri waliotangulia. Maendeleo haya, mafanikio haya hayakufika hivyo hivyo tu. Nyuma yake kuna juhudi na jitihada na bidii za waalimu waliopita ambao walijitolea kila kitu, na sisi ni mashahidi tosha wa jambo hili ya kwamba matunda haya ni ya juhudi ya wale ndugu zetu waliojitolea, waliokuwa waalimu na wabashiri ambao walitimiza ahadi yao kwa uwezo wao na wakafanikiwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na hata hapa dunia. Katika sehemu nyingine Huzur anasema, katika sehemu nyingine akimzungumzia Ibrahim alayhi salatu wassalam, Masihi aliyeahidiwa alayhi salatu wassalam alisema, ameelezea zaidi mada ya uaminifu. Anasema njia ya kupata ukaribu na Allah ni kuonyesha uaminifu kwake na daima kuwa mkweli. Uaminifu wako kwake uwe wa kweli. Sababu kwamba Ibrahim alayhi salatu wassalam alipata ukaribu zaidi kwa Allah ilikuwa ni hiyo hiyo. Hivyo anasema, na kwa Ibrahim ambaye alitimiza amri, ikimaanisha kwamba Ibrahim ni yule Ibrahim ambaye alionyesha uaminifu. Kuonyesha unyenyekevu, ukweli na uaminifu kwa Allah kunahitaji kifo. Sifa hii haiumbiki mpaka kwanza mtu awe tayari kuachana na raha zote na ladha za dunia hii, na awe tayari kupata aina zote za kudharauliwa, shida na ufakiri kwa ajili ya Mungu. Yani Kuonyesha unyenyekevu, ukweli na uaminifu kwa Allah kunahitaji kifo. Sifa hii haiumbiki mpaka kwanza mtu awe tayari kuachana na raha zote na ladha za dunia hii, na awe tayari kupata aina zote za kudharauliwa, shida na ufakiri kwa ajili ya Mungu. Kuabudu sanamu sio muradi wake mtu anaabudu mti au jiwe. Kila kitu kinachozuia kuupata ukaribu na Allah na ni chenye kupendwa zaidi yake ni sanamu. Yani ushirikina. Huzur anasema yani kuabudu sanamu, yani maana iliyozoeleka ya ushirikina ni kufanya ibada ya vitu unaona kinyume cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni Huzur anasema kwamba kuabudu sanamu sio muradi wake mtu anaabudu mti au jiwe. Kila kitu kinachozuia kuupata ukaribu na Allah na ni chenye kupendwa zaidi yake ni sanamu. Na ana masanamu mengi katika nafsi yake kiasi kwamba hana habari ya ibada zake za masanamu. Wengine wana matamanio ya aina mbalimbali. Hapo ningependa nitoe mfano mmoja tu. Mwaka huu nilipoenda mkutanoni Uingereza, kuna mbashiri mmoja ambaye huwa tunamuona kwenye MTA, yani huwa anashiriki katika vipindi vingi tu vya MTA. Ni maarufu katika jumuiya. Ana watoto watatu. Ni mzaliwa wa Uingereza. Ana watoto watatu tena wakubwa na mke, yani jumla ni watu watano. Nilienda unano kumtembelea, alinikaribisha. Yani huwezi kuamini ya kwamba nyumba yake ni kama vyumba viwili, watu watano na vyumba viwili. Yani nyumba ndogo mno. Nilimwambia kwa nini huombi? Alisema nikiomba nitakuwa nimeua ile roho ya wakfu. Alisema Mungu ananiona, akitaka nipate ona na nyumba kubwa ataniletea mwenyewe. Anajua maisha yangu, ananijua mimi, ni mtu maarufu. Sasa hawa pia ni wale waliojitolea maisha yao wakfu. Tena ni mtu maarufu, yani mashuhuri katika jumuiya. Lakini ni ya miaka ya hivi karibuni tu, yani alimaliza masomo yake katika jamii. So wapo watu wa namna hii ambao wanatimiza ahadi hii ya kujitolea kila kitu kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa namna isiyo na kifani. Huzur kisha anasema kila kitu kinachozuia kuupata ukaribu na Allah na ni chenye kupendwa zaidi yake ni sanamu, na ana masanamu mengi katika nafsi yake kiasi kwamba hana habari ya ibada zake za masanamu. Katika zama hizi, katika baadhi ya sehemu, michezo ya kuigiza imekuwa masanamu. Sehemu fulani interneti ni sanamu, sehemu nyingine kuchuma kumekuwa sanamu, na wakati mwingine matamanio mengine yamekuwa masanamu. Mtu anakuwa hajui kwamba yumo katika ibada ya masanamu na anaifanya bila kuonekana. Hivyo Masihi aliyeahidiwa alayhi salatu wassalam alisema, isipokuwa tu kama awe mukhlis kwa ajili ya Mungu na yuko tayari kukumbana na tabu zote katika njia yake, rangi ya uaminifu na ukweli ni vigumu kuijenga. Ibrahim alayhi salatu wassalam hakupata jina lake bure bure. Sauti na kwa Ibrahim ambaye alitimiza amri haikuja mpaka alipokuwa tayari kumtoa mtoto wake dhabihu. Allah anataka vitendo na anaridhishwa na vitendo, na vitendo vinakuja na maumivu. Mtu lazima ajitoe kufanya vitendo vya haki na kufanya vitendo vinavyomridhisha Mungu. Mtu lazima apitie huzuni na mateso. Lakini Masihi aliyeahidiwa alayhi salatu wassalam alisema, ingawa kuna ugumu katika matendo, lakini mtu huwa hayuko daima katika huzuni. Anasema zaidi kwamba, anasema kama mtu yuko tayari kwa ajili ya huzuni, basi Allah huwa hamweki katika huzuni hiyo.
alipokuwa akitii amri za Allah. Wakati Ibrahim alipokuwa tayari kabisa kumtoa mtoto wake, Mungu alimuokoa mtoto wake. Maisha ya mtoto yaliokolewa na baba pia aliepushwa na huzuni ambayo ingekuwa imesababishwa na kumtoa mtoto wake. Kisha Huzur alisema, kama nilivyokwisha sema, uelekeo wa kujiunga na WAKF-NAO unaongezeka. Hili linafurahisha sana. Imarisheni mwelekeo huu, muufanye uwe mukhlis kwa ajili ya Mungu, wala msije kuwa wale wanaovunja au wanaozofisha ahadi zao kutokana na mabadiliko ya hali. Masihi aliyeahidiwa alayhi salatu wassalam alisema kwamba kujitolea hakuwezi kuwa bila kuwa na huzuni na mateso. Kama hali imebadilika, ni lazima tuivumilie, na hasa kwa wale waliojitoa kuwa wakfu au wazazi wamewatoa watoto wao, nao watoto hao wakakubali kuendelea na wakfu wao. Masihi aliyeahidiwa alayhi salatu wassalam alisema, mtu anapokuwa tayari kufanya aina zote za wakfu kwa ajili ya Mungu, basi Allah anambariki. Allah hamuachi na anambariki sana mno. Allah awafanye wakfine nao wote na wazazi wao ambao wanaelewa ukweli wa WAKF-NAO kutimiza ahadi zao, na wawe wanadumu kupanda viwango vyao uaminifu. Kwa kifupi, ninataka pia kuvuta fikra kuhusiana na baadhi ya mambo yanayohusu mpango kazi wa WAKF-NAO. Baadhi ya watu wanauliza maswali na baadhi ya wakfine nao wanafikira potofu katika akili zao kwamba kwa kujiunga na WAKF-NAO wamepata kitambulisho kipya. Bila shaka kitambulisho kimefanyika, lakini kwa kitambulisho hicho hawatapata upendeleo usio wa kawaida katika kuhudumiwa. Kinyume chake, wanapaswa kutumia kitambulisho hicho kunyanyua viwango vyao vya kujitolea. Baadhi ya watu wanapenyeza katika akili za watoto wao wa WAKF-NAO kwamba wao ni watoto maalum sana. Matokeo yake ni kwamba hata wanapobalehe hii kuwa maalum inaganda katika akili zao. Maswali haya na mambo ya aina hiyo yamenifikia mimi hapa pia. Wanatupilia nyuma mantiki ya wakfu na wanalifanya swala la WAKF-NAO kuwa lengo la maisha yao kwamba wamekuwa maalum. Baadhi yao wamejenga mtazamo katika mioyo yao kwamba kwa kuwa wamo katika WAKF-NAO basi hawahitaji kuhudhuria mipango ya Nasirat na Lajna kama wao ni wasichana, na hawahitaji kuhudhuria mipango au mipango ya Atfal na Khudam kama wao ni wavulana. Wana tanzim yao ya pekee. Hili ni wazo la makosa. Kama mtu analo, kiongozi yeyote hata amir jamaat ni mwanachama wa tanzim. Kwa hiyo kila WAKF-NAO, mvulana au msichana, ni lazima akumbuke kwamba ni mwanachama wa tanzim zao sawa na umri wao, na ni wajibu wao na ni wajibu kwao kuhudhuria mipango yao. Na kama mtu hahudhurii, basi sadr wa tanzim husika atoe taarifa kuhusu huyo. Kama WAKF-NAO huyu hajiboreshi, basi mtoto mvulana au kijana wa aina hiyo ataondolewa katika mpango wa WAKF-NAO. Naam, kama kuna mipango fulani ya jamaat wakfine nao au mipango ya tanzim, basi kwa maelewano ya pamoja muda wa mipango hiyo inaweza kupangwa kwamba tanzim na WAKF-NAO wanafanya mipango yao bila kuingiliana na kusiwe na mgongano wowote. Kisha Huzur mwishowe akisema, wakati wa kutafuta, akiwasihi Huzur ya kwamba wakfine nao kama nilivyosema ni maalum sana, lakini wanapaswa kulithibitisha hilo kwamba wako mbele ya wengine katika mahusiano yao na Allah. Ni hapo tu ndipo watakapoitwa maalum. Wataitwa maalum kama wana hofu ya Mungu zaidi kushinda wengine. Wataitwa maalum kama viwango vyao vya ibada ni vya juu sana mno kushinda wengine. Wataitwa maalum Kama watakuwa wanaswali swala za nafali pamoja na zile za faradhi, ni alama ya kuwa maalum kama kiwango chao cha tarbiyat ni cha juu sana. Kuna tofauti ya wazi katika lugha zao na uzungumzaji. Inaonekana bayana kwamba kuna mtu aliyefundishwa ipasavyo ambaye anapendelea dini juu ya dunia. Hapo ndipo watakuwa maalum. Mwenyezi Mungu atuwezeshe tuweze kufuata nasaha na maagizo haya ya Khalifatul Masih ayyadahullahu ta'ala bin Nasr Aziz, na tuweze kuingia katika kundi la hawa wakfine nao wakfin maalum, ambao ni kundi la wale ambao wataingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambayo inasema udkhuli fi ibadi udkhuli jannati. Yani tukiingia katika watoto hao au wakfine hao, wakfine maalum, bila shaka tutaingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie kuyafuata hayo. Amin. Allahumma.
Jazakumullahu taala ahsanul jaza.